Jitambulisha katika nyanja ya kitaaluma kama ni mtu ambaye anaitwa Paul Christian Makonda wakati yeye ni Daudi Albert Bashite. Na la pili, kula kiapo cha utii na uaminifu mbele ya rais. Kushika kile kiapo cha utii na uaminifu mbele ya rais ni kosa lingine la jinai kubwa sana. Rais amemwapisha mtu aitwa Paul Christian Makonda wakati aliyemwapisha pale mbele kiuhalisia ni Daudi Albert Bashite. Kwa hiyo tulienda kulalamika kwa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma, ambao kimsingi Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma ndio wanaorisha viapo vya uaminifu na utii. Ukiona mtu kaitwa Ikulu anakula kile kiapo, ni Tume ya Maadili ndio wanafanya vile. Na kosa la tatu lilikuwa ni matumizi mabaya madaraka yake dhidi alichokuwa anakiita vita dhidi ya madawa ya kulevya. Tanzania utamaduni wetu na sheria zetu tunataka mtu akithibitika ndo atangazwe kwamba ni mhalifu. Badala yake alikuwa anatangaza watu kwanza ni wametenda makosa au ni wahalifu, alafu baadaye polisi inakuja kusema kwamba hana uhalifu. Kwa hiyo alikuwa anawaonea watu, na hatuwezi kuliacha tu hilo jambo likawa hivyo, kwa sababu litatengeneza utamaduni mbaya kwa viongozi wengine watakaokuja au viongozi wengine sehemu nyingine yoyote tu. Wataona tu mtu anaweza akamtuhumu mtu alafu baadaye ikaonekana hana tuhuma na mambo yakaendelea. Hilo tulimshtaki kosa la tatu. Kosa la nne ilikuwa ni kujipatia mali katika njia ambazo sisi viongozi wa umma tumepewa kitabu kinachoonesha ukinipa mimi sasa hivi zawadi, meya wa Ubungo, kwa umea wangu, ukinipa gari, ukanipa nyumba, ukanipa kiwanja, takiwa nitangaze kwenye umma, niwaite waandishi wa habari, niseme ndugu Kileo hapa amenipa kiwanja namba fulani kiko sehemu fulani, nyinyi mjue kwamba nimepewa zawadi. Nikipewa zawadi nikakaa kimya au kwa siri, natafsiriwa sawa na rushwa. Kwa hiyo kosa la nne lilikuwa ni kujipatia mali zake ambazo tumewasilisha nyaraka baadhi zilizokuwa zinaonyesha mali amejipatia katikati hapa kwa kupewa zawadi na watu ambao wengine ni hawa walikuwa wanawatuhumu kwamba wanafanya biashara ya madawa kulevya, wengine kwa uoga walikuwa wanatoa bila idhaa yao. Kwa hiyo tukapeleka Tume ya Maadili namna hizo mali zinapatikana, na je, katika fomu za maadili ambazo anajaza kila kiongozi, na mimi nimejaza. Mimi Tume ya Maadili walikaa na mimi siku 7, na mstahiki na wewe ni hivyo hivyo. Kwa hiyo viongozi wote wa umma, Tume ya Maadili inapita kwenye nyumba zetu kuangalia thamani, kama gari wanaliangalia, kama ni kiwanja wanaangalia, kama una biashara wanaenda wanaiangalia. Mimi Tume ya Maadili nikaa nao siku 7. Tume ya Maadili tulikuwa tunafahamu kwamba mali alizonazo Makonda hazimo kwenye fomu ya Makonda. Sisi tuliwasilisha nyaraka ambazo zinamilikiwa na jina la mtu aitwa Paul Christian Makonda, wakati tume hawana hivyo, na bado kwa mtu huyo ni kiongozi wa umma na amepata vitu hivyo akiwa kiongozi wa umma. Kosa la tano lilikuwa ni kosa ambalo kipindi tunaenda lilikuwa kama na siku 3 nyuma, ambalo lilikuwa ni uvamizi wa kituo cha Clouds Media, kituo cha redio na runinga, ambacho kiongozi wa umma anaambiwa kwenye maadili ya viongozi wa umma kwamba ni marufuku kuinfluence jambo lolote kwa cheo chako kama kwa madaraka yako. Lakini tunafahamu kwamba ndugu yetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliingia Clouds kwa mamlaka yake kama mkuu wa mkoa, akataka yeye ndo awe mhariri awe mwongozaji wa kipindi ili kipindi chake alichokuwa anaenda kumchafua askofu kiweze kurushwa. Kwa hiyo nayo alikuwa ni makosa matano ambayo tumeyapeleka. Sasa leo ndugu zangu nimewaita hapa, tuna mafanikio makubwa sana. Na kwa mara ya kwanza Dar es Salaam dhidi ya kitu kinaitwa kero ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu amekuwa ni kero. Wazee wanalia, wakina mama wanalia, waandishi wa habari wanalia, wafanya biashara wanalia, watumishi wa umma wanalia, wabunge wanalia, mpaka wanatishiwa wakanyagi Dar es Salaam. Mtu mdogo sana anatishia mpaka watu wengine wakanyagi Dar es Salaam na wanadiriki kuongea. Chombo kikubwa kama bunge, ukisikia mtu anasema sikanyagi Dar es Salaam nimetishiwa, na anataja na mashahidi walikuwepo. Moja ya shahidi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, ndo shahidi yake, amemtisha mbunge usikanyage, sijui ni wanafiki hivi na hivi. Sasa naamini mimi bila kikao hiki cha leo cha waandishi wa habari, watu wengi huenda walikuwa wameshaanza kukata tamaa ya kuonekana huyu mtu hawezekani tena, ni nyangumi, huyu mtu ni mkubwa sana, na watu wengi wanasema rais anamlinda. Waandishi niwakumbushe, siku napeleka mashtaka watu waliniuliza kwamba rais amesema tufanye kazi, tuachane na mambo haya. Nikasema ni kweli, mimi nimemuelewa rais kuliko watu wengine wote. Mashtaka yangu, barua ya mashtaka niliyopeleka ilikuwa ni hii. Ilikuwa na peji 4. Na ilipokelewa tarehe 22. Ilikuwa na peji 4, ilipokelewa tarehe 22 pale Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Nikasema Mheshimiwa Rais hatujamuelewa. Mheshimiwa Rais tunaashumu anaona mitandao, lakini sio formal way. Formal way ni kupeleka kitu rasmi ili Mheshimiwa Rais aseme sasa najua. Kwa sababu mimi kiongozi nikiona mtaani au umenitumia message WhatsApp naweza nikasema sijasikia Au kwenye peji yangu unawasiliana na meya. Naweza nikasema ni wasaidizi wangu tu ndio wanawasiliana na wewe, sio mimi. Lakini sisi kwa mara ya kwanza tulichukua uthubutu wa kufanya jambo hili kuwa rasmi. Kwa hiyo tulitaka tuoneshe kwamba rais huenda amlindi, lakini tu amekosa watu sahihi wa kufanya hilo jambo. Kwa hiyo ndio maana nasema watu wengi walikata tamaa na hii vita ya kuhakikisha kwamba mtu aliyekuwa kero Dar es Salaam anaondoka ili Dar es Salaam tufanye shughuli nyingine. Sasa na mimi meya nirudi shughuli zangu, waandishi na nyinyi muanze kutoa ripoti za mkoa wetu, maana sasa hivi hamtoi. Kwa mtu mmoja tu ambaye amekuwa kero Dar es Salaam. Wabunge waanze kujadili mambo mengine, tuachane na Bashite. Askofu naye aendelee sasa na mahubiri yake, achane na Bashite. Jana tarehe 12 mwezi huu wa 4 tumefufua matumaini yetu makubwa kupitia Tume ya Maadili. Nimejibiwa barua hii ambayo nilipeleka ya malalamiko. Barua hii imeandikwa na jaji mwenyewe, sio kaimu wala mkurugenzi wala mtu yoyote, maana tume kuna watu wengi. Imeandikwa na Jaji Harold Alan Sekela, hakinitaarifu kwamba mashtaka yangu yamekubaliwa, wanayafanyia kazi, na kwamba sasa nikae tayari kwa vile vielelezo nilivyopeleka au kama mashahidi niliosema wako tayari, muda wote kuanzia sasa tutaitwa kuanza kuunguruma kwa hiyo kesi ya udhibitisho wa hayo mashtaka matano. Siku ile nilivyoenda niliwasilisha majina halisi ya mtu anayejiita mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, halisi ya Dadado Daudi Albert Bashite na vielelezo vyake. Nikawasilisha walimu na wanafunzi waliosoma naye kuanzia primary na sekondari na walimu wake. Nikawasilisha vyeti anavyovitumia sasa hivi vilivyoanza kutokea mpaka vilivyobadilika mpaka alivyosomea navyo chuo, nikawasilisha. Na nikatoa ushahidi wa kwamba baraza la mitihani kabla ya mtu huyo kuwa hivyo, je, historia yake mtu aitwa Paul Christian Makonda imeanza kufahamika lini? Ni usahihi kwamba baraza la mitihani wamekubali kwamba kuanzia form 6 chuo kikuu huko ndo kuna prevalence ya mtu aitwa PC Makonda, lakini mwanzo huko kuna mtu tu anaitwa Paul Christian Maranje, na vile vile Daudi Albert Bashite alipotea kwenye ramani ya elimu Tanzania. Sasa sisi tukienda kwenye tume ambako tumeambiwa twende katika inapounguruma ni kumtaka vielelezo vyetu, yeye aseme tofauti, kama labda alisomea Uganda ndio maana Tanzania kwenye rekodi hayupo, au alisomea Kenya ndio maana Tanzania wakimsearch NECTA kule hayupo. Lakini sisi tumewasilisha vielelezo vyetu. Kwa hiyo kwa barua hii ya jaji ambayo nimepewa jana tarehe 12, malalamiko kuhusu tuhuma za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda uliwasilisha tarehe 22. Napenda kutaarifu kwamba barua yako tajwa imepokelewa na ofisi na inafanyiwa kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na utaratibu. Kwa hiyo ni matumaini mapya kabisa ambayo mwanzo tulisema tume watakuwa ndio wale wale watamuogopa rais. Mheshimiwa Nape alimgusa akatumbuliwa, wengine nao wanamuogopa mawaziri. Waziri wa elimu na anajua hizi takwimu za NECTA tulikozitoa tumezitoa kwake waziri wa elimu. Lakini Ndalichako tangu jambo la Makonda limemfanya apotee kwenye ramani ya kuongea ongea kwenye mambo ya elimu, kwa sababu inamsuta kwamba siwezi kukemea wengine wakati ndani kwangu ofisi. Badala yake tu wao watumishi tunaongea wa umma kazi yao ni kunitafuta mimi na kunipa vielelezo tu, ila wao hawawezi kuongea. Kwa hiyo Jaji Harold Nsekela amefufua matumaini ya wana wa Dar es Salaam kuonesha kwamba lile joka kubwa la kero Dar es Salaam basi wakati wake wa kuondoka Dar es Salaam umekaribia, na tutaenda shtaka kwa shtaka. Kwa hiyo tutaanza shtaka la elimu, tukithibitisha hili sasa atakuja kuja pale kuonekana sio yeye, tafsiri yake itakuja ile kosa la personification ya kwamba kujifanya wewe ni Boniface na kati sio.